Timu ya Ayo TV tuko Vingunguti jijini Dar es Salaam. Tuko katika shule ya msingi Vingunguti, lakini pia tuko katika shule ya msingi Miembeni ambapo taharuki imezuka katika eneo hili, wazazi kuja kufuata watoto wao baada ya taarifa kutolewa kwamba kuna watoto wamechinjwa katika shule hizi. Kwa hiyo taharuki hiyo ikavuma kiasi ambacho wazazi wakafuata watoto wao katika eneo hili. Ayo TV tumezungumza na wazazi ambao wamefuata watoto wao hapa.
Mimi naitwa Sofia Abdalla Hassani.
Ndio.
Katika kujitambulisha kwangu, matukio ya hapa tuliambiwa kuna tafalani huko imetokea, kuna watoto sijui wamechinjwa, ndio tulivyosikia. Kwa hiyo kila mtu tena ikawa tena taharuki imeanza, kwa kila mtu tena anakimbia kuja hapa shuleni hapa, lakini uhakika hatuna kama kweli kachinjwa au hajachinjwa, kwa sababu hatujamuona.
Kwani nyinyi mmeambiwa amechinjwa eneo lipi?
Eneo hatulijui, ila tumeambiwa kachinjwa mwanafunzi, lakini mwanafunzi mwenyewe hatujamuona aliochinjwa. Ndio inabidi watu tumefanya nini, tumetaruku kuja kuchukua watoto zetu. Ndio
Na kwenye kuchukua watoto hapa mmeruhusiwa?
tumeruhusiwa.
Lakini kwa mbinde hawataki tuingie ndani, wanagoma.
Kwa nini kwa mbinde?
Na kama unavyojua uchungu wa mtoto anaujua mzazi. Mtu unasikia tukio kama hilo, watoto wameuliwa sijui huko, utakaa nyumbani? Huwezi kukaa nyumbani, ndio utavokimbilia. Lakini pale mwenyekiti, maskari wanatuzuia.
Lakini labda kwa sababu tukio halijatokea ndio maana unawazuia.
Ndio hivyo, kama tukio halijatokea kweli, kama limetokea, lakini ndio hivyo, tahadhari baada ya hatari.
Kwa hiyo mtaenda kuwazuia watoto majumbani mpaka lini?
Hapo tena itabidi iwe hivyo, tutazuia, tutajua tutafanyaje ili mradi watoto wetu tuwe tumekaa kwa amani. Lakini ukisikia ile tukio lazima utamkimbilia mwanao ujue kama mtoto wako au sio mtoto wako.
Lakini pia tumejionea hali halisi ilivyo katika eneo hili, watoto wakiwa wanatoka, wazazi wakiwa wanachukua watoto wao. Tumejaribu kuongea na mwalimu mkuu wa shule msaidizi wa shule ya Vingunguti ambaye ametuambia tu, lakini pia hakutaka kuweza kurekodiwa.
Sasa mwalimu mkuu ametoka, lakini hamna taarifa mbaya kama hiyo.
Mwalimu mkuu msaidizi ndio tusaidia tu mwalimu.
Ndio mimi hapa. Hamna kitu kama hicho. Kweli kabisa, muwe na amani.
Sasa sisi tunataka tufahamishe jamii kwa sababu sisi imagine tumetoka Mikocheni tumekuja mpaka huku sasa hivi.
Hakuna kama hicho. Ndio nasema yani muwe na amani kaka zangu.
Sasa sisi
Hamna kitu kama hicho hapa kwetu.
Ndio sasa tumeongea kidogo tu madam.
Hamna kitu kama hicho. Yaani sasa nitaongea nini? Mimi sina mengi ya kuongea.
Yaani tulichoongea ndio hicho tulikuwa tunataka. Clarify tu. Hicho hicho yani tulichokiongea ndicho, kwa sababu kitapunguza taharuki ya watu. Kwa sababu habari itakuwa inaendelea kutembea.
Hamna kitu kama hicho.
Lakini sisi tukiwahi tukipeleka taarifa kuna watu wataelewa.
Hamna. Mimi wala sina shida, lakini hamna kitu kama hicho.
Tuongee basi kidogo. Lakini tukaenda Miembeni, mwalimu akasema yeye taarifa amempa afisa elimu, na tumejaribu pia kumpigia na maongezi yetu yalikuwa kama hivi. Halo.
Halo? Naam, za saizi.
Salama. Naam, afisa elimu unazungumza na Pasco Mwakioma.
Naam.
Ni mwandishi wa habari kutokea Ayo TV, Millard Ayo.
Naam.
Tumefika hapa maeneo ya Vingunguti kwenye shule ya msingi Vingunguti pamoja na shule ya Miembeni.
Naam.
Tumekuta kuna taharuki, wazazi wamekuja kuchukua watoto wao shuleni.
Naam.
Wakidai kwamba kuna watoto wamechinjwa na ndio maana wao wamekuja. Sasa tukataka kufahamu kutoka kwenu kwamba je, taarifa mnayo na hali ikoje?
Naam. Yaani bahati mbaya mimi nimesafiri, sipo.
Ndio.
Yaani mimi mwenyewe sipo huko, sijafika kabisa, nimesafiri.
Ndio.
Kwa hiyo wakuu wa shule hapa watakuwa na taarifa nzuri zaidi.
Mkuu wa shule niliongea naye wa Miembeni ndo ameniambia taarifa afisa elimu anayo, ndo akanipa na namba yako.
Sipo kabisa. Kwa njia ya simu.
Naam, nimefika kabisa, niko shuleni hapa. Wewe nimekupigia tu kwa sababu najua, lakini nimefika shuleni. Na hapa kama unasikia hizi ni kelele za wanafunzi wa hapa.
Sawa, yani huyo mkuu wa shule na mimi, yani atakachokwambia yeye ndio hicho hicho, mimi ndio amenipigia kwa simu.
Ndio.
Tena wewe afadhali utakuwa unajua zaidi kwa sababu upo kwenye tukio
Sawa. Kwa hiyo naweza nikaongea naye.
kuliko mimi.
Kwa hiyo maana yeye ananiambia protocol ya kikazi haimruhusu kuongea.
Aha, wewe unavyoona, si pia nao unajua hivyo kwamba anayetakiwa kuongea ni mkurugenzi.
Naam, lakini ndio maana nimekupigia wewe kama afisa elimu, najua kwamba kama mkurugenzi anaweza asiongee, basi wewe afisa elimu unaweza ukaongea kwa sababu ni idara yako.
Hapana, haina shida, mpigie tu mkurugenzi, atakuwa na taarifa.
Naomba nisaidie basi.